Hivi swala ambalo nakuwa tunaliangazia rafiki ni kuhusiana na mvua za El Nino, na nikawa nimekuambia ndani ya studio tuko nao maafisani katika kitengo hiki cha maswala na majanga. Tuko naye afisa mkuu katika idara ya kukabiliana na majanga ambapo yupo ndani ya studio, na kama alivyoweza kwenda kuambia pia hayuko peke yake, amekuja na mwanachini wake pia naye ambaye yuko pale nyanjani ili kuhakikisha ya kwamba labda umma unakuwa unafahamu fika yale mambo ambayo yanakuwa yanaendelea tukizungumzia maswala na majanga. So kwa sasa hivi mvua za El Nino zimeweza kwenda zikizungumziwa sana, japo katika siku za karibuni kumeweza kwenda kuwa na maoni ama na ujumbe kinzani ya kwamba huenda ikawa hatutakuwa na El Nino ama huenda tukawa na El Nino. Sijui kwako Madam Chief Officer, tunapozungumzia kuhusiana na swala la El Nino, je, El Nino ipo?
Nataka kuchukua fursa hii kuambia wananchi wa Kilifi ya kwamba El Nino ipo.
Okay.
Kulingana na utabiri wa hali ya hewa mwezi uliopita, tulipata kuambiwa ya kwamba msimu huu wa Oktoba, Novemba, Disemba tutapata mvua itakayozidi kiwango cha kawaida.
Mhm. Mhm. Okay.
Kwa hivyo ni utabiri ambao unafanywa na shirika linaloaminika, Kenya Met Department.
Mhm. Yes.
Na kwa hivyo sisi pia tunauchukulia kwa uzito ambao wamekuja nao, na hivyo basi lazima tuweke mipango kabambe ya kuhakikisha ya kwamba tunawaelimisha wananchi juu ya madhara ya El Nino.
Mhm. Mhm. Na labda kwa mvua ambazo zimeweza kwenda kuanza sasa, ndio kwamba ni El Nino imeanza ama zilikuwa zinatarajiwa haswa kuanza wakati gani wa Oktoba?
Kwenye generally ni focus inaonyesha kwamba wiki la kwanza la Oktoba kutakuwa na El Nino, na vile tunavyoona mvua ishaanza, dalili ishaonyesha na mvua imeanza kunyesha.
Mhm. Yes. Mhm. Okay. Mhm.
Hapa tulipo nafikiri a few minutes ago mmeona mvua.
Ndio.
And Mombasa, Kilifi yote ukitembea ukikuja hivi Kilifi mvua imenyesha.
Mhm.
Na kwa hivyo hiyo ni dalili ya kwamba mvua ipo na tuendelee kuhamasisha wananchi.
Okay. Labda tukirudi kwa Bwana Jafeth, kwa sasa hivi wewe ukiwa ni afisa pale nyanjani, tunapozungumzia hizi mvua za El Nino, kulingana na Chief Officer amesema kwamba lazima kuwe na mikakati, kuwe na mipangilio. Je, labda kupitia nafasi ambayo ulionayo kwa sasa hivi, ni mambo gani ambayo mnaweza kwenda kuyafanya ama mmeyafanya kuona kwamba hii jamii ya Kilifi County imeweza kwenda kujua ya kwamba hizi ndizo shughuli ama hii ndio mipangilio ya serikali iliyo nayo ni kwa ajili ya huyu mwananchi wakati mvua hizi tunapokuwa tunaweza kwenda kuziona zimeanza tayari?
Okay, asante sana. Kabla sijajibu hilo swali, pengine ningekurudisha nyuma kidogo ya kwamba katika ule utabiri huwa kawaida unapotoka unatoka na kile kiwango cha uwezekano ya kwamba kweli kutanyesha mvua, lakini kwa percentage gani, probability yake iko percentage gani.
Mhm. Yes. Mhm. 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 Iko vipi? Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tunaona kwamba utabiri wa mvua mwaka huu ni kwamba wamesema kwamba tutapata mvua na kiwango chake cha uwezekano ni kwamba ni 75% above normal na around 10% normal.
Mhm. Mhm. Yes. Okay.
Unaona, kwa hivyo uwezekano uko juu kushinda ile nyakati zingine.
Mhm. Ndio.
Katika mipangilio ambayo tumeweka ni kwamba tumeweza kutengeneza what we call contingency plan ambayo itatuonyesha ni mambo gani ambayo tunastahili kufanya ili kwamba tuweze kupunguza athari za hizi mvua na mafuriko kutokana kwa mwananchi.
Mhm. Mhm. Ndio.
Tumeanza kwa kuhamasisha wananchi. Tumekuwa na mabaraza kaunti mzima kuweza kuhamasisha wananchi kuhusu madhara ya mvua.
Mhm.
Na haya madhara si yote kwamba ni mabaya, kuna yale ambayo ni mazuri.
Mhm.
Kwa mfano, wakati wa mvua kuna zile sehemu za juu ambazo tunatazamia kwamba wanaweza wakapanda na kuvuna chakula kwa wingi.
Mhm.
Madhara yale mabaya sana sana yatapata zile sehemu za chini.
Za chini. Mhm.
Yeah.
Okay, so tunapozungumzia hizi sehemu za chini, je, labda mmeweza kwenda ku map out yale maeneo ambayo labda itakuwa yapo hatarini wakati mvua hizi zinapokuwa zinaweza kwenda kunyesha? Kwa maana tunajua katika Kilifi County kuna maeneo ambayo mara kwa mara tumeweza kwenda kusikia kwamba kuna mafuriko. Mara kwa mara tumeweza kwenda kusikia watu wamesombwa na maji. Je, sijui kama mmefikia hawa wananchi? Maanake umesema Kilifi County nzima mmeweza kwenda kuzunguka, lakini kulingana na yule mwananchi ambaye nimejaribu kuinteract na yeye ni kwamba bado hajapata ile information. Yes.
Ni kwamba tumeweza kuzunguka pamoja na national government kupitia kwa county commissioner, kwa deputy county commissioners, ACC mpaka kwa machifu.
Uh-huh. Mhm. Mhm.
Tumekuwa tukifanya mabaraza ya kwamba tunaweza kuhamasisha wananchi
Mhm.
juu ya athari za mvua.
Ndio.
Kwa hivyo ni kwamba tumeweza kwenda, japo sisi tunaweza kuwa hatujaenda kila mahali, lakini kupitia kwa machifu tumeenda sehemu fulani, lakini kwa sababu tunafanya kazi pamoja na machifu, machifu pia wamefanya baraza cutting across the whole county. Yeah.
Okay, so tuzungumzie hizi area ambazo huenda zikaweza kwenda zikashuhudia hatari zaidi, hasa maeneo ya chini. Labda tunapozungumzia ndani ya Kilifi County ni maeneo kama gani?
Kuna maeneo ambayo kawaida huwa yanatatizwa wakati wa mvua, hasa hasa yale ambayo kwa sababu mwaka huu tutapata mvua mara mbili.
Ndio.
Kuna zile mvua ambazo zitanyesha hapa kwetu, alafu tuko na mto Sabaki ambao chanzo chake ni kule sehemu za Nairobi na sehemu za Ukambani. Kwa hivyo tunatazamia kwamba kule pia kutanyesha mvua nyingi na maji yake yote yataelekea sehemu hizi. Kwa hivyo kuna zile sehemu ambazo tunazijua huwa zinaathirika mara kwa mara, na ni zile sehemu ambazo zimepakana na mto Sabaki. Kwa mfano sehemu za Sabaki, sehemu za Magarini, sehemu za Garashi, sehemu za Adu, sehemu za Chakama. Upande huu tuko na sehemu za Kakuyuni Ward, sehemu za Madunguni, sehemu za Jilore. Mbali na pale pia kuna mito mingine katika sehemu ya Ganze. Kuna mto kwa mfano mto Rare pia na huo unafurika.
Ndio.
Kuna mto Nzovuni pia na huo unafurika maeneo yake yote. Pia tuko na mto wa Kombeni. Kwa hivyo zile ni sehemu ambazo huwa zinaathirika. Tuko na sehemu ya Pakajengo pale, mara nyingi huwa mvua kama ile maji yanafurika pale kwa barabara, yanaziba barabara. Alafu mbali na zile area ambazo tumezitaja, sasa hii tuna expect ya kwamba tunatazamia tupate mafuriko katika miji yetu, what we call the urban flooding.
Okay.
Kwa hivyo hizo ni area ambazo tunatazamia ya kwamba zitaweza kuathirika kutokana na mafuriko.
Tukizungumzia swala la urban flooding ni swala ambalo limekuwa nyeti. Sijui katika mikakati yenu sasa tunapokuwa tuna expect ya kwamba kutakuwa na urban flooding. Je, kuna mikakati yote ambayo mmeweza kwenda kuiweka? Tukizungumzia kama mji wa Malindi, maeneo ya roundabout ni mahali ambapo pamekuwa miaka nenda miaka rudi, kila siku kuna flood, utapata kuna jengwa, mara kuna vunjwa, mara kuna jengwa, lakini mvua ikinyesha bado kunakuwa na mafuriko. So sijui mikakati hii mnayokuwa mnaizungumzia hasa katika maeneo ya mijini, mnakuwa mnaweka mikakati gani kufikia sasa? Kwako Madam Chief Officer.
Urban flooding vile tunavyojua, sana sana tunaangalia miundo misingi ambayo haijawekwa visawasawa kama vile poor drainage system wakati wa ujenzi, na vile tumesema tunafanya kazi na idara mbalimbali.
Ndio.
Kwa hivyo idara ya barabara kama hapa Malindi mmeona sehemu nyingi wameweza kutengeneza drainage ili maji yaweze kupita, na tunayo mikakati mbalimbali pia ambayo tuna roll out. Leo jana tumekuwa na mkutano na gavana na tuta roll out urban cleanup. Manake drainage systems zikiwa blocked then maji hayawezi pita. Na kwa hivyo tunayo mikakati kabambe ambayo tuna expect ya kwamba itarahisisha maji kupita, ikiwemo ile ya unblocking of drainage, kutengeneza ile njia ya maji ili maji yaweze kupita.
Okay, tuzungumzie swala la majanga in general, not just ambalo linakuwa labda tunatarajia na kujiandaa kuhusiana na El Nino, lakini ukiangalia Kilifi County ni county ambayo mara kwa mara imeweza kwenda kukumbwa na majanga. Sasa hivi tutakuwa tunazungumzia El Nino, lakini El Nino ikiisha huenda tukazungumzia tena kiangazi ambacho ni kikali. Na kunayo maeneo najua hata nyinyi wenyewe kila wakati kunakuwa na kiangazi, mnajua ni maeneo ya ku look out, kama vile vile ambavyo saizi tunavyotarajia mvua, kunayo maeneo ambayo ni ya ku look out. Je, labda ni katika mikakati ya long term. Sasa hivi maji yatakuwa ni mengi hadi kutakuwa na mafuriko, lakini tena kiangazi kikija tunakuwa na ukame. So sijui katika mipangilio yenu inakuwa namna gani, kwa maana hatuwezi kuwa saizi tuko na maji hadi hatuwezi kuwa hatujui tutakuwa tunayafanya nini, alafu ikija kiangazi ghafla tayari tunakuwa katika hali ngumu ya ukame. Sijui hapo nakuwa nalizungumzia vipi?
Kunayo mipango mbalimbali pia ambayo tumeweka kwenye plan zetu, na among the long term vile umeeleza, sisi kama idara tumeichukua kivyetu tuseme ya kwamba tutengeze ile flood control dam. Flood control dam ambayo itakuwa upande wa juu wa mto Sabaki kule Adu.
Je, labda imeshaanzishwa?
Huo ni mpango vile tuna mipangilio yetu ni tunaiita 5 year, tunaiweka katika mpangilio wa miaka 5.
Yes.
Kwa hivyo Phase 1 tutafanya feasibility study ambayo tumetengea pesa tayari kwenye bajeti, na tutafanya feasibility study. Baada ya hapo ni mradi ambao utatugharimu pesa nyingi, karibu milioni 900. Na kwa hivyo baada ya feasibility study tutaleta pamoja stakeholders wa maji ili tuweze kushirikiana, maanake bajeti ya kaunti ni kidogo, lakini tukishirikiana na mashirika mengine ya maji tutaweza ku make sure kwamba huo mradi una take off, maanake sio tu wakati huu wa floods, lakini it is estimated ya kwamba tunapoteza milioni 50 million cubic meters ya maji kwenye Indian Ocean kila mwaka.
Okay.
Na kwa hivyo huu ni mradi ambao tumeuangazia kwamba apart from kuzuia athari ya mafuriko, utatuwezesha kuzalisha chakula cha kutosha kwa wananchi wa Kilifi, na pia utatusaidia tufanye piping ya maji na tuweze kupata maji ya kutosha kwenye kaunti ya Kilifi.
Mama. Yes.